Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Zainab Katimba amewataka wakandarasi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka DART kuhakikisha huduma ya mabasi yanaanza kama ilivyokubaliwa ili wananchi wapate huduma. Ameyasema hayo katika ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI kukagua ujenzi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam.
Awamu ya kwanza ya DART, awamu ya pili ya DART, lakini awamu ya tatu. Hapa tuliposimama tupo katika awamu ya tatu ambayo ni njia inayoelekea Gongo la Mboto, na utekelezaji wa mradi kwa awamu hii umefikia 50%. Kwa hiyo kwenye awamu ya kwanza tumeona mradi umekamilika. Na awamu ya pili pia mradi umekamilika kwa 98.9%. Kwa hiyo ni kiwango kidogo tu cha ukamilishaji. Tunataka kuona kwenye awamu hizo wananchi wanapata huduma, kwa sababu sisi tunafahamu Dar es Salaam uhitaji wa miundombinu au uhitaji wa usafiri ni mkubwa sana. Miundombinu imekamilika, tunataka kuona huduma zinatoka. Msisitizo ni wakandarasi wamalize kazi kwa wakati. Tunaelewa kuna changamoto zinaweza zikajitokeza ambazo ziko nje ya uwezo, kwa mfano mvua nyingi zinazonyesha kwa wakati huu, lakini tunatoa muda na tunataka mkandarasi ahakikishe ndani ya muda tulioongeza kwenye mkataba aweze kumalizia miundombinu hii muhimu ili Watanzania waanze kunufaika na miradi hii ambayo inaletwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Justin Nyamoga amesema ameridhishwa na mwenendo wa ujenzi katika maeneo waliyotembelea, ingawa amewaasa viongozi wa DART kuhakikisha huduma ya usafiri wa mwendokasi unakamilika haraka ili kuwahudumia wananchi wa maeneo hayo.
Tulichokiona ni kwamba kimkataba walitakiwa wamalize mwezi wa 5, lakini wameongezewa, wanatakiwa wamalize mwezi wa 3 mwakani. Kamati imetoa msisitizo kwamba wahakikishe kwamba wanamaliza ndani ya wakati, watimize wajibu wao. Lakini kwa ujumla tuwapongeze TANROADS pamoja na serikali kwa ujumla, tumpongeze Mheshimiwa Rais. Tunaona jinsi ambavyo miundombinu ya Dar es Salaam inaboreshwa na tumeona jinsi ambavyo kasi ya ujenzi huu kwa sasa inaendelea vizuri. Tunaamini katika kipindi hicho ambacho ndani ya mkataba basi miundombinu itakamilika, na kamati kwa ujumla inaridhishwa na kasi inayoendelea kwa sasa.
Naye mtendaji mkuu wa DART Dr. Athumani Kihamia amesema amepokea mapendekezo na ushauri kutoka katika kamati hiyo ya Bunge. Pia kufikia mwezi Februari mwakani, huduma ya usafiri wa mwendokasi utaanza kwa safari ya Gerezani Mbagala. Pia kufikia mwezi Machi 2025, huduma ya safari za mabasi ya mwendokasi yataanza katika barabara ya Nyerere hadi kuwafikia wananchi wa maeneo ya Gongo la Mboto.
Sisi kazi yetu ni moja tu, kutekeleza yale maagizo yaliyotolewa na kufuata ile miongozo yote ya serikali na malengo ya serikali ili yaweze kutimia katika eneo hili la mabasi yaendayo kwa haraka, kwa maana ya usafiri wa mjini. Kwa hiyo tutazingatia katika awamu zote kuhakikisha kwamba kwa sasa hivi mabasi yanapatikana kwa wakati katika awamu zote, kwa maana ya awamu ya kwanza yale ya nyongeza ambao mkataba ule pia tunatarajia kuusaini mwezi huu Mei, kwa maana ya awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni muda wote katikati ya Julai, lakini awamu ya tatu na ya nne tutahakikisha kwamba tunafanya hizo shughuli ziendane sambamba, miundombinu ikikamilika na mabasi yamepatikana. Changamoto zote tumezichukua na sasa hivi tunatekeleza mambo kwa uhakika kufuatana na ratiba ya jinsi miundombinu ambavyo inaenda. Changamoto za msingi ambazo zinafanya usafiri usiwepo, hizo ndio ambazo tunataka zisijirudie. Na uzoefu tunao, sio kwa kwamba tumeupata tu kwenye awamu ya kwanza. Tumetembelea nchi nyingi sana duniani ambazo zinaendesha, nchi za Ulaya, nchi za Mashariki ya Kati, nchi za Amerika na kwingine. Tumejiridhisha wenzetu wanavyoendesha, wale ambao wamekuwa na uzoefu muda mrefu. Na kwa upande wa Afrika ni sisi tuna Dakar, Senegal ndio ambao tuko katika hali nzuri zaidi licha ya changamoto unazoziona. Kwa nchi nyingi zinakuja kujifunza Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, changamoto tulizojifunza ni kwamba barabara zinapokamilika na miundombinu mingine kama mageti na kadhalika, lazima viende sambamba na upatikanaji wa mabasi, kwa sababu bila mageti huwezi kupitisha mabasi na bila mabasi huwezi kusafirisha abiria. Kwa hiyo tumejipanga kwa sasa hivi Kuhakikisha kwamba changamoto hizo hazitokei tena, kwa sababu tunaamini kabisa ziko nje ya uwezo wetu, ni kiasi cha kujipanga kuendana na wakati na muda. Sasa hivi tumejikita kwanza kwenye kuhudumia ule umma ambao ndo mkubwa wa watu ambao wana uhitaji zaidi wa hao magari na hana usafiri mwingine zaidi ya huo. Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea sasa. Kwa mfano hicho unachosema kipo, hata mabasi ya kwenda airport yatakuwa special na mizigo yake. Kuna mabasi yatatoka Kibaha mpaka Kivukoni moja kwa moja, hilo kama ni shilingi 5,000 au ngapi, ambao lina AC na kila kitu, na unakaa na unawekewa mpaka sangia hata na kahawa. Kwa hiyo huduma hizo zipo hata Ulaya, hata huku tutafanya, lakini hiyo inaweza ikawa ni 5% tu ya mabasi ambayo yanahitajika. Kwa sasa hivi tumejikita kwenye yale. Sasa yakija na hizo huduma unazosema, kama umeotea au labda ulikuwa unajua, ndio hicho kitakachotokea.
Mimi ni Ismail Kawambwa. Endelea kufuatilia matangazo yetu ya Daily News Digital kupitia channel yetu YouTube, lakini pia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo_TZ, lakini pia SpotiLeo. TSN ni zaidi ya habari.